Sana kuona wewe kwa wakati huu. Hakika unanifanya nijione mtu mwenye faraja sana, kwa sababu wewe ndiye malkia wa moyo wangu, na nimekupa cheo hicho kwa kuwa una kalba ya uongozi. Nahitaji uongozi vyema kwenye kasri ya Mhando. Nakupenda sana Jemima. Hakika wewe umebarikiwa kila kitu, uko tofauti sana na wanawake wengine. Kwanza ni mzuri, mrembo, kila mwanaume yote ambaye atakayekuona mbele ya macho yake huwa anavutiwa sana na wewe. Ndio maana huwa anakuwa na wivu sana juu yako eti.
Karibuni jamani, niwasaidie.
Asante sana dada yangu.
Sasa hizi dada.
Njema, karibuni.
Okay. Haya sasa tumeshafika. Angalia umependa nini hapa.
Ile pochi na hicho kiatu nimependa sana.
Sasa naomba nisikilize. Chagua hichi kimoja. Pochi au kiatu?
Mimi nataka vyote.
Nisikilize. Dada, kwani hiyo pochi bei gani?
Mkoba pale kuna 20,000, 25. Viatu hapo ni 15,000 tu. Mnapata kakaangu.
Mbona umeshtuka? Kuna nini?
Amna. Nikuulize tu wewe, umewezaje kuingia humu ndani? Na umekuja saa ngapi?
Ina maana ukumbuki chochote?
Kukumbuka nini labda?
Jana ulikuwa umelewa na ulikuwa hujiwezi.
Yaani mimi nilikuwa nimelewa? Hapana, sio kweli. Unanisingizia tu, siwezi kunywa. Na hata kama nimekunywa, amekupa ruksa nani kuingia chumbani kwangu?
Kulikuwa kuna mtu yoyote yule. Na sikuwa na namna, ilibidi tu nikusaidie, ningefanyaje?
Hata kama umeamua kunisaidia, kulikuwa hakuna mtu yoyote, si ndio? Ndio tuweze kuwa karibu kiasi hicho. Je, Jemima kama angekuona je? Na Jemima hakuja?
Hakuna mtu aliyokuja hapa. Afu kwanza mimi Jemima simjui. Sasa unaenda wapi?
Niache. Najua mimi mwenyewe naenda wapi.
Oh. Okay, baby. Mimi ningeomba uchukue viatu tu.
Je, kuhusu pochi?
Pochi tutakuja siku nyingine.
Sawa mpenzi.
Namba ngapi?
39.
39.
39 itakuwepo. Subiri nimwangalizie basi.
Ah, nifungie kabisa.
Haya sawa.
Okay, asante.
Haya, asante na nyinyi pia.
Haya.
Sisi tunakwenda.
Mmependezana lakini.
Nashukuru.
Haya, karibuni tena.
Asante.
Haya.
Nilijua tu utakuja. Alafu kwa nini uliondoka ukaniacha mwenyewe? Alafu ulikuwa na hasira. Unajua mimi nilikuwa najisikiaje? Eti hivi unanichukuliaje? Hivi unadhania mimi ni kama wajinga wale wazoea huko, si ndio? Unachukuaje madaraka kuja kunishika bila idhini yangu? Eh? Hivi ndo tumezoeana kiasi hicho, si ndio? Sasa naomba unisikilize. Mwili wangu mimi sio kila kitu kwa kila mtu. Tunaelewana? Mwili wangu mimi ni kitu kwa mtu tu. Na mtu huyo ni yule ambaye namkubali na sio wewe. Naomba tusizoeane.
Ah, Jemima. Jemima. Sasa mbona umeniona unashindwa hata kunipa salamu? Kweli?
Ongea na kusikiliza.
Sawa. Ah, hata hivyo mimi leo sikuja kwa ubaya. Nimekuja tu kujulia hali. Mahbuba. Nyonga mkali aini. Vipi lakini uko poa?
Mimi mzima, sijui wewe. Nikuulize kitu?
Ya, niulize tu, kuwa na uhuru.
Hivi kweli unanipenda?
Jemima bana. Sasa hilo ni swali au jibu? Nadhani wewe mwenyewe unafahamu jinsi gani ninavyokupenda. Siwezi kujibu, jibu nalo mwenyewe.
Kama kweli unanipenda, mdogo wangu ana tatizo la kuzimia. Nilikuwa na shida ni kiasi cha pesa ili niweze kumpeleka hospitalini.
Oh. Kama kiasi gani hivi?
Flora, ni kwa nini unatumia udhaifu wangu kama fimbo ya kuniadhibu? Na unajua dhahiri jinsi gani ninavyokuhitaji.
Udhaifu? Udhaifu kwa kunishika bila idhini yangu? Eh? Huo upendo wa aina gani? Hivi wewe chizi, si ndio? Sasa ndo nimeshajua wewe hauna akili timamu, sio bure.
Hapana Flora, mimi nimefanya haya yote ni kwa sababu nakupenda, lakini pia sikufikiria kama nikifanya hivyo utakuwa katika hali hiyo. Mimi nakupenda Flora, kwani kumpenda mtu ni dhambi? Ila kama nitakuwa nimekukwaza, basi naomba unisamehe.
Sasa basi, naomba unisikilize kwa makini. Ukiniona naomba unione kama kituo cha polisi. Alafu jiheshimu na uniheshimu.
Kama 200,000 hivi.
Yaani 200,000, si ndio? Ah, ni sawa. Labda ulikuwa unahitaji kwa lini?
Kama leo au kesho sio mbaya.
Ah, basi sawa, haina shida, nitakupatia.
Sawa.
Ah, Jemima. Sasa mbona unaondoka? Kwa ndo umemaliza kuongea na mimi kweli?
Ukitaka mimi nawe tuongee, niletee kwanza hicho kiasi cha pesa, tutaongea vizuri.
Hakuna kingine chochote cha kuweza kukusaidia ili niweze kukamilisha jambo lako, na unatakiwa huyafanye haya ndani ya siku 2.
Nimepewa siku 2 na hii siku ya kwanza ndio inakatika, kesho ndio siku ya mwisho. Na chumbani kwa dada siruhusiwi kuingia. Anayeruhusiwa kuingia ni Oliva pekee, na ndo tayari nishamtimua.
Mbona kama haupo sawa? Upo hapa peke yako umekaa tena barabarani. Unaonekana kama una mawazo. Vipi, kuna shida yoyote?
Kiukweli sipo sawa, na shida yangu mimi ni ile ile, nadhani unaifahamu.
Lakini hili swala si tulishaliongea mimi na wewe? Sasa iweje unakaa hapa unakuwa na mawazo, unashindwa hata kwenda nyumbani kweli?
Tu. Yaani kiukweli Flora leo amenidhalilisha sana. Kitu alichonifanyia leo Flora kimeumiza sana moyo wangu. Yaani barabarani mbele za watu amenipiga kibao. Na unafahamu dhahiri jinsi gani ninavyompenda Flora.
Ni sawa, ila utakiwi kuwa na haraka na papara. Si unajua ni mtoto wa kiume, utakiwi kuwa na papara, mambo hayaendi kwa haraka.
Ina maana game yangu ndio imefeli hapo? Sio kweli. Nimetumia mbinu nyingi na akili kubwa sana mpaka kuja hapa huko ndo hapana. Alafu ni feli kirahisi hivi. Lakini sikazimia tu huyu. Kwani anaweza kaamka alafu game ikaendelea. Nisubiri amke. Wow. Kondoa bwana amebarikiwa kweli. Sasa ni mafuta tu haya. Sasa naanzaje kumwacha kirahisi hivi? Kula kibudu mara moja moja sio mbaya.
Wacha tu nile kwa leo. Oliver, kumbe ulikuwa unaniigizia wala hujazimia. Sasa ndo nini kufanya hivyo? Unajikuta mjanja, si ndio? Yaani watoto 2000 bwana. Mimi nahangaika hapa, najua mtu umezima, kumbe unaleta michezo yako. Unajiona mjanja eh?
Sasa we pasita, huu ndo ubatizo gani na wewe?
Oliver, huu ni ubatizo wa kisasa. Na ubatizo huu tunatumia maji ambayo yanapenya katika milango yote ya fahamu kwa haraka sana na kukufanya unawili na kutakasika. Hata unakopita huko mitaani wanakuona ni mwanamke ambaye umetakasika na unanawili. Sijui unanielewa? Alafu nyie ni maua ambayo tumeletewa na Mungu. Kwa hiyo sisi tupo kwa niaba ya kuyamwagilia. Sasa kuna kitu gani ambacho unashindwa kukielewa? Hebu kuwa mwelewa bwana. Naomba kidogo tu. Ona, kidogo tu. Kiduchu tu nagusisha kidogo tu.